Wamefanya njia.
Ndio.
Amen.
Inaitwa Bongo eti? Eh? Hadi wewe toka mkoani kama jinsi ulivyo, kila kitu unakikuta huku.
Ndio.
Kila kitu unakikuta huku.
Yes.
Hii ni shule, huku ni shule, darasa, elimu dunia.
Amen. Amen.
Ukija kwanza unaweza kukaribishwa.
Amen. Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unaweza ukafika tu pale darajani pale Mbezi ukasikia, we, hii hapa ya kupitia mlangoni, tufuate huku. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unaweza ukasikia mtu akaja akakwambia 500 zile za zamani zinatafutwa, unazo? Halo?
Amen.
Shangola tapeliwa hela za kwako. Hii ni dawa wewe, aliuziwa cheni bandia anaweka hela bandia.
Ndio.
Halo?
Amen.
Hii ndio Bongo Dar es Salaam.
Yes.
Halo? Hadi bado unaishi kwenye chumba na mtu anatafuta mpangaji, anakuja na kuweka kwa hicho chumba.
Amen. Ndio.
Umelisikia?
Amen.
Eh? Hii ndio Dar es Salaam. Akili yako lazima ichangamke. Endelea kulala sasa hivi. Kirudi mkoani wanasema mtoto wetu anaishi kwenye magorofa. Na waandishi jinsi walivyo. Waandishi jinsi walivyo. Huwa wanachukua sehemu nzuri tu. Kwa ndugu zako wa vijijini kule wanajuaga huyu anaishi gorofani.
Ndio.
Huyu yani yeye ni kila kitu. Kumbe mjini hapa anakaa uchochoroni.
Ndio.
Halo?
Amen.
Muulize mwenzako unaishi Dar au ndo unaelekea Dar?
Naishi damu unaelekea damu.
Amekujibuje? Mungu akupe neema ya kuishi. Unajua wengi hawaishi bwana.
Amen.
Unasindikizaga tu. Msomaji endelea.
Na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme.
Ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme.
Za wafalme. Ndio.
Sasa ufalme ya giza, hiyo falme ya umaskini, hiyo falme ya magonjwa, kwa nini usishinde wewe shujaa?
Walitenda haki,
Walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nini?
walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga,
Waliokoka na makali ya upanga.
walitia nguvu
Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikuwa hodari katika vita, walikuwa hodari katika vita, walikuwa hodari katika vita.
Rudia tena. Rudia tena. Hawajakusikia huko. Walikuwa hodari katika vita.
Ndio.
Uko tayari kuwa hodari?
Amen.
Uko tayari kuwa hodari kabisa?
Amen.
Halo.
Amen.
Lazima kwenye familia uwe general.
Yes.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Hata ukikuita kiherehere, hujaanza wewe, alianza Petro.
Yes.
Sawa?
Amen. Walikimbiza majeshi ya wageni.
Walikimbiza majeshi ya wageni. Upo tayari kukimbiza wachawi wa familia?
Amen.
Upo tayari kukimbiza umasikini? Wewe unaweza kuona hali za ndugu zako zote zinafanana, unaanza kusema sijui nini.
Amen.
Wewe unatakiwa kusimama kwa neno la Bwana, unasema ninauoa umasikini, maana ili sio pando la Mungu wa mbinguni. Sisi asili yetu ni utajiri, kwa kuwa Yesu Kristo alifanyika maskini, kwa maskini wake yeye sisi tuweze kuwa matajiri. Wewe umasikini umepata nini kwenye familia? Ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninakutupa huko kwenye tanuru la moto, ninaponda utajiri, maana imeandikwa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Amen.
Halo.
Amen.
Sasa wabakia tu hii mama, hii mama, hii mama.
Ndio.
Haya, endelea kusubiria hela za mkopo za Mama Samia. Endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea. Nachokwambia mimi hivi, pambana kwa jinsi uwezavyo, utende haki.
Yes. Ndio. Yes.
Mimi nasema hivi, Mungu sio dhalimu, hawezi kukuacha.
Amen. Amen.
Mungu anafanya kazi na watu wanaochukua hatua, maamuzi magumu, kama jinsi ulivyochukua hatua kutoka huko kuja huku, kama jinsi Ibrahimu alivyochukua hatua kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, na wewe chukua hatua, pambana.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Hivi Musa, Mungu alishindwa kumuua Farao?
Hapana.
Alishindwa? Kwa nini amtuma Musa?
Hapana.
Kuna kipindi Mungu Wanaangalia video kati ya kwako wewe na adui.
Ndio.
Shetani anakukunja kunja kidogo. Anakuja kukalia na kukaruka na kukaruka kwenye mgongo wako. Ukiamka asubuhi, mtumishi, niombee.
Yes.
Mgongo.
Ndio.
Umekuwaje? Unauma?
Ndio.
Umefanyaje? Nilikuwa naota nalima. Kuamka mgongo umenania afu nimechoka. Wewe umelima ukweli, sio ulikuwa unaota. Unashindwa kuchota tu damu ya Yesu. Yesu Kristo alichapa viboko 39 kwa ajili ya ukombozi wa migongo yetu.
Ndio.
Mpaka hapo. Afu na vya mateso. Yesu mlinitesa nilikuwa nimelala. Sasa ni zamu yenu kwa jina la Yesu. Ni watoto msinisumbue, unafunga mlango. Unasema sasa ninawakamata, ninawavuta. Nawafunga miguu yenu, ninawaning'iniza kwa jina la Yesu. Nakamata rungu kubwa. Piga sana, piga sana. Unakamata, unakaniga, unakanyoka. Wewe kesho yake wakikuona wamevuta mdomo kama wa mbuzi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza kuambia siku hizi fulani ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kukuloga, amekushindwa.
Yes.
Lazima uwe hodari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu siku zote ni mkorofi.
Yes.
Nakwambia hivi, Mungu siku zote anafanya kazi na watu ambao fuatilia maisha yao ni watu ambao wasioeleweka eleweka tu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamkuta Daudi kule porini anafanya naye kazi, kamkuta Samsoni huko kafanya naye kazi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitaki hii dunia eti ueleweke.
Yes.
Halo?
Amen.
Usitaki dunia? Nataka wanielewe jamani.
Nieleweke.
Mimi ni mstaarabu, wastaarabu wote wapo makaburini.
Amina baba.
Endelea kuwa mstaarabu sasa.
Ndio.
Hata Waswahili walikwambia hivi, tenda wema usingoje nini?
Shukrani.
Shukrani ya punda.
Mateke.
Bora ufadhili mbuzi akikuuzi.
Amina.
Yule msanii anaitwa Dudu Baya akaimba kunguru. Sasa wengine unajua mnafuga watu, kumbe mnafuga kunguru. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ani kitu ninachokwambia, lazima usimame, lazima uombe, lazima usali. Na ukimaliza kusali unaingia kwenye vitendo.
Yes.
Unakamata.
Ndio.
Unaambia wewe ndio ulikuwa unatutesa sisi.
Amen.
Ninakukamata. Mimi waga nakamata vile vidole gumba vile. Nakwambia bibi wa mtaa wewe. Wewe babu wa mtaa wewe. Na wewe nakuning'iniza. Ninaanza kukuzungusha. Nikikupigiza hivi.
Ndio.
Afu nakukanyaga kichwa chako kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui na kukanyaga kanyaga kama tope ya njia kuu na kuseta kabisa na kuseta kabisa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?